Yes, unashuhudia pia misafara ya viongozi mbalimbali kama ambavyo unashuhudia ikiwa inaingia hapa kwa mbali kabisa, naona wana Simba wakiwa wanaingia hapa. Bila shaka hii gari ni ya Mo Dewji ambayo imetangulia hapa. Wana Simba, hii timu ya Mo Dewji kwa mbali kabisa nimeona na watoto wa Mo Dewji. Yes, namna hii na naona namna ambavyo wanaingia hapo uwanjani. Mambo yanazidi kuwa mazuri upande wa wekundu wa Msimbazi Simba. Hivi ndivyo ambavyo wanaingia hapa na tayari kwa ajili ya kwenda kushuhudia mnyama Simba akiwa anafanya yake hapo ndani. Itakuwaje ndani ya siku ya leo? Sio dakika 90 tena kama ambavyo tumezoea kuzungumza. Polisi Kenya ndiye ambaye anakwenda kunogesha pia tamasha la Simba kwa maana ya mchezo wa kirafiki ambao umeambatana na sherehe hii ambayo ya leo tunaishuhudia hapa. Tutashuhudia misafara mingi sana ikiingia hapa leo, huenda tukamuona Mo Dewji hapa uwanjani. Siku kama hizi huwa anakuwepo, huwa hakosi, atakosa siku zote, lakini sio siku ya Simba Day. Basi inawezekana kawa na mengi ya kuzungumza na sisi tutakwenda kusikia mengi hayo ni yapi, ama kutazama mengi yapi hayo ambayo anakwenda kuzungumza Mohamed Mo Dewji siku hii ya leo. Kutoka hapa dimba la Uhuru, tuko nje hapa. Unaona wageni hao. Nilikuwa nasema hii familia ya Mo Dewji bila shaka ndio inayoingia hapa baada ya kuona tu msafara pale mbele wakiwa wamekaa watoto wa Mo Dewji. Siku hii ya leo, siku inazidi kuwa imeng'aa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba. Na hivi ndivyo ambavyo wanaingia hapa. Mambo yamekuwa mazuri, mambo yanazidi kutaradadi. Na sisi tunawakumbusha tu hakikisheni mmesubscribe la kwanza kujipatia taarifa zetu na kwa haraka zaidi. Mashabiki wako wengi wakiwa wameshikilia bendera za wekundu wa Msimbazi Simba kutoka hapa nje ya dimba la Uhuru. Mambo yanakuwaje hapa? Itakuwaje? Ambapo tayari tunashuhudia mnyama Simba kashaingia uwanjani na mambo yanaendelea. Na hivyo ndivyo ambavyo hali ilivyo na mambo yanazidi kuwa mazuri nje ya dimba hili la hapa la Uhuru. Kama mnavyoona picha mbalimbali ambazo mnaziona kutoka hapa. Yes, Benjamin Mkapa, lakini pia uwanja wa Uhuru, maana kuna viwanja viwili hapa. Yes.
Mtaa mzima unajua maisha ni mwendo wa chap chap.
Mtaa mzima unajua maisha ni mwendo wa chap chap.
Lakini leo kuna sehemu matumaini yanakutana na suluhisho.
Kwa nini unahangaika? Njoo Wezesha Mzawa Microfinance. Punguza stress, ongeza maendeleo.